Haleluya wapendwa, tunaenda soma neno letu na neno letu tunaenda kujifundisha leo liko ndani ya kitabu cha Mathayo. Tusome Mathayo 4 mstari wa 17. Pasipo kukawia, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, "Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribiya."
Nasikia wapendwa, hii ndio kichwa ya neno letu ambayo tutajifundisha leo. Aseme tangu wakati ule Yesu Kristo akaanza kusema tubuni, kwa maana wakati umekaribia. Yesu Kristo akasema aseme tubuni, tubuni kwa kuwa wakati umekaribia. Wapendwa, na mimi nakuja kwenu, kila mtu mwatanisikia. Hii wakati tuko ndani haiko wakati ya kuleta mzaha, haiko wakati ya kucheza watu wa Mungu, haiko wakati tena kuleta ya kufanya madistraction. Neno la Mungu linasema, aseme Yesu akasema tubuni, tubuni wakati imekaribia. Tutubu na sisi wakati imekaribia, wapendwa. Maandiko yote iko wazi, vitu vyote viko vinaonekana, dalili zote ziko naonekana. We ndugu mpendwa, dada yangu, kaka yangu ambao ungali unacheza na neno la Mungu, we dada muungano unacheza na neno la Mungu, we mama muungano unacheza na neno la Mungu, we baba muungano unacheza na neno la Mungu, wakati imekaribia. Aseme Yesu akasema tubuni, tubuni kwa kuwa wakati imekaribia. Wapendwa katika Kristo, hii sio wakati wa kufanya muzaa, hiyo sio wakati wa kucheza. Tutubu, tutubu wapendwa, tutubu. Kwa ule mtu mwenye anataka kwenda mbinguni, injo wakati ya kutubu. Kwa ule mtu mwenye anataka kwenda mbinguni, ndio wakati wa kutubu. Na ule mtu mwenye hapendi kwenda mbinguni, afanye tu vyake vyote vyanapenda, akule tu raha yake, aenjoy tu kisa anapenda. Ule mtu mwenye yeye anasema mie mi si, bwana mie mi sitaweza vyenu, mie mi sitaweza. Eh? Wewe enjoy tu. Enjoy tu wapendwa, muache kukua munajivika ngozi ya kondoo na japo ndani muko maumbwa mwitu. Eh? Hapana kuvala ngozi ya kondoo na japo ndani uko imbwa mwitu. Batu ya Mungu, kama una decide kusema mimi naokoka, unaokoka. Okoka kwa haki na kwa kweli. Fata neno la Mungu, fata maneno, maagizo ya Mungu. Hapana kuokoka licho moyo na licho ingine iko mdunia. Hapana kuokoka mgulu moyo mgulu ingine iko mdunia. Kama unaamua kuokoka, okoka, mfate Mungu kwa haki na kweli. Fata sheria za Mungu, fata maagizo ya Mungu. Jua kutafuta kweli. Kama unaamua kuokoka, unasema mie mimi naenda mbinguni, mie niko Mkristo, mimi nataka niende mbinguni. Unapaswa kujua kweli yote, fatililia kweli yote, fatililia neno la Mungu kwa sawa sawa. Ingia kwa ndani, ingia kwa ndani neno la Mungu. Hapana kubakia mgulu mwa mdunia ingine mgulu kubya Mungu. Hapana. Huko najisumbua bure mpendwa. We mama yangu, we dada yangu mwenye ungali na ile tabia, we kaka yangu mwenye uko na ile tabia, unajiingiza mu vitu vya Mungu, unajifanya muimbaji mkanisa, unajifanya mtumishi mkanisa, unajifanya sijui mtu gani mkanisa, diakre mkanisa, lakini matendo yako yote ni matendo ya mwili. Matendo yako yote ni matendo ya dunia. Maandiko yanatuambia aseme tubuni, tubuni wakati imekaribia wapendwa, tubuni. Tutubu wapendwa, wakati imekaribia. Jehanamu iko na ngoja watu, jehanamu iko na meza watu. Watu wako naenda jehanamu, watu wako naangamia. Mwache kufanya masikio magumu wakati hatuna tena wapendwa. Mwache kuneglige maneno ya Mungu, mwache kudharau maneno ya Mungu. Batu ya Mungu, wakati aseme imekaribia, tutubu. Tubuni wakati imekaribia. Tubu kwa haki na kweli. We ndugu mpendwa mwenye ungali unadharau maneno ya Mungu. Banakwambia hiki ni zambi unadharau. Banakwambia hiki ni zambi unakatala. Banakwambia hiki ni zambi unadharau. Unasema na nyie mlishaona kila kitu ni zambi, kila kitu ni zambi. Kila kitu inakuwa zambi, kila kitu inakuwa zambi. Wapendwa, maandiko yanatuambia aseme safari ya mbinguni inasonga sana. Inasonga, ni nyembamba, na wale waingiao ni wachache sana. Haleluya. Safari ya mbinguni imesonga, imesonga, iko njia ya mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni iko kidogo, iko kidogo, inasonga, inasonga. Na wale ambao wanaingia ni wachache sana.
Lakini wanatuambia seme njia ya kwenda kuzimu ni pana, inapanuka sana, na wale wanaenda ni wengi, ni wachache, ni wengi sana. Wale ambao wanaenda kuzimu ni wengi sana. Ndugu mpendwa, kuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda mbinguni, kuwa katikati ya wale ambao wanaenda mbinguni, usikuwe miongoni mwa wale waendao kuzimu. Twende tusome maneno ya Mungu, tuendelee. Tunaenda kusoma kitabu cha Stefania, tunasoma Stefania 2:2, tusikie nayo inatuambia nini wapendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunasoma kitabu cha Stefania. Stefania naye anatuambia nini? Haleluya. Stefania nasema,
Kabla ya wakati ulioamuriwa haujafika, na siku ile inayopeperusha kama.
munasikia wapendwa, aseme kabla ile wakati yenye iliamuriwa na haiyafika. Manake tujitayarishe, ama tuanze kumoja, tuanze hapa kumoja ndo tupasikie mzuri. Tusome moja ndo tupasikie mzuri.
Kusanyikeni pamoja,
Aseme tukusanyike pamoja wapendwa.
kusanyikeni pamoja, enyi taifa lisilo na aibu,
Enyi taifa lisio na aibu, enyi taifa msio na aibu, aseme tukusanyike pamoja.
kabla ya wakati ulioamuriwa haujafika,
Aseme kabla wakati iliyoamuriwa haijafika.
na siku ile inayopeperusha kama makapi,
Aseme kabla ile siku inayopeperushwa kama makapi na haijafika. Muko nasikia watu wa Mungu, munasikia watu wa Mungu wapendwa. Hii ni kitabu cha Stefania keniko nasoma ndani 2:2, lakini kuanzia kwa mstari wa kwanza ndio mzuri. Aseme kabla ile siku iliyoandaliwa haiyafika. Tujiandae, tujiandae wapendwa. Wewe unajiandaa namna gani ndugu mpendwa? Wewe unajitayarisha namna gani kabla ile siku ya uchungu haiyafika? Kabla ile siku ya mateso haiyafika, unajitayarisha namna gani? Unajitayarisha namna gani ndugu yangu? Tuendelee, tutasoma, tusome mpaka kutatu.
kabla hasira kali ya Bwana haijaja juu yenu,
Aseme kabla hasira kali ya Bwana haiyakuja juu yetu,
kabla siku ya ghadhabu ya Bwana haijaja
kabla ya siku ya ghadhabu ya Mungu haiyakuya, wewe unajitayarisha namna gani?
juu yenu. Mtafuteni Bwana,
Aseme tumutafute Bwana wapendwa, tumutafute Yesu mbele ya wakati, tumutafute Bwana kabla ile siku ya machozi haiyafika, kabla ile siku ya kulia na kusaga meno haiyafika, tumutafute Bwana. Haleluya.
enyi nyote wanyenyekevu wa nchi,
Enyi nyote wanyenyekevu wa nchi, tumutafute Bwana. Wanyenyekevu wanamaanisha wanyenyekevu ni wale Wakristo wenye wako wanamtafuta Mungu, wale Wakristo wenye wiko na hamu ya kujua kweli, wale Wakristo wenye wanataka watembee mkweli ya Mungu, njo wanyenyekevu wa nchi wenye wanatajwa hapa.
ninyi ambao hufanya lile analoamuru.
Aseme nyie wenye mnafanyaka lile lenye Mungu anaamuru. Manake ni kusema nyie wenye mnafanyaka vyenye Mungu anapenda. Ukisikia neno la Mungu unasikia unatii. Ukisikia wanasema hii ni dhambi unatii. Ukisikia wanasema hii ni dhambi unaangalia mu maandiko unatii. Hautatia moyo mgumu mpendwa. Aseme nyinyi wanyenyekevu wa nchi, nyie watoto wa Mungu, nyie wa Kristo. Ni wewe mwenyewe unasikiaka neno la Mungu na unafuata. Njoo hii neno hapa inatuambia.
Tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu, labda mtahifadhiwa siku ya hasira ya Bwana.
Unasikia Stefania gisi nasema, aseme tutafute unyenyekevu wa Bwana, labda tutahifadhiwa ile wakati tutahifadhiwa wapendwa. Ba mama yangu, ba dada yangu, leo nilitaka leo niwaambie hivi, tujifundishe leo hii neno pamoja. Kama unasikia wanakuambia hiki kitu ni dhambi, hapana kupinga. Kuko vitu vingine vyenye havikuandika mu maandiko, lakini kwa hizi siku za mwisho biko vinafunuliwa. Biko vinafunuliwa.
Kwa wale watu wenye walipata neema ya kuona maono, banaona maono, banaoneshewa kuzimu, banaoneshewa mbinguni, bako banaambiliwa vitu mingi sana, hata na vyenye havikuandikiwa hata na mubibilia, biko ndani. Lakini kunye batu benye mulishaka pinga, nye batu benye shetani alishafunga mioyo zenu, nye batu benye shetani alishakamata mateka. Sawa, nakwambia kini zambi, unasema ah, mtoke pale. Wapi uko wapi kwenye ile nayo inaandikwa? Kila kitu ishakuwa zambi, kila kitu ni zambi, kwa sababu shetani alishawateka mateka. Shetani alishabakamata. Hauna wakati ya kusema ngoja nijue kweli, ngoja nitafute kweli. Hauna ile wakati mpendwa. Kila kitu unadharau. Banakwambia iki unadharau, banakwambia iki unadharau. Ukisikia ujumbe unadharau, unasema ule mtu alitunga. Eh? Watoto wa Mungu, hapana kwa mnapinga maneno ya Mungu, hapana kwa mnapinga maneno ya Mungu. Kila kitu mnadharau, mnapinga, kila kitu mnadharau, mnapinga. Bwana Yesu awasamee, Bwana Yesu atusamee sisi wote. Bwana Yesu atusamee sisi wote. Na mimi nilikuwa kule, na mimi nilikuwa napingaka vitu mingi. Eh? Wakati walikuwa wananiambia pantaloni zambi, mimi napinga, nasema sasa sikuko pantaloni ya mwanaume kuna pantaloni ya mwanamke. Unaanza pinga, unaanza katala. Unaanza sema aseme Mungu haangalie roho, Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Sasa ile roho basi suilete basi ile roho tukwe tunaiona. Ile roho hatutaiona. Roho ni Mungu ndio mwenye anaionaka. Mungu ndio anajuaka vyenye uko nawaza mroho yako. Mungu ndio anajuaka vyenye uko nafanya. Lakini mimi mwanadamu ndakuona, ndakuona kwa matendo yako, ndaona vyenye unafanyaka, ndaona tabia zako ndio zenye ndaona, ndaona mivalio yako. Gisi unavalaka, gisi unajikomportaka mbele za watu wengine, njo gisi ndakuona mpendwa. Njo gisi ndakuona. Eh? Saba na basa uko naambia watu mivalio mubaya ni zambi, kuvala hivi ni zambi. Eh? Uko nakutana watu wengine bako banajiita ni Bakristo, banajiita wameisha acha zambi, baisha acha sijue vitu gani, lakini wanabakilia ku vitu vingine. Eh? Bapendwa, batoto ya Mungu, batu ya Mungu, mufanye hange. Mufanye hange, sikia gisi maandiko yanatuambia. Eh? Maandiko yanatuambia tukimbie haraka kabla ile siku ya hasira haiyakuya. Tukimbie tutubu. Tutubu kabla ile wakati ya hasira ya Bwana haijafika. Mungu iko na hasira sana juu yetu sie wanadamu, kwa matendo yenyewe tuko tunafanya. Unajiita seme oh, mie nishaka tubu, nishaka acha makeup, nishaka acha mapantalo, nishaka acha mameshe, lakini ungali unabakilia ku vitu vidogo vidogo. Wapendwa, muko na baki tu mingi biko nabakilia ku vitu vidogo vidogo. Jiangalie wewe uko unatembea na Mungu pamoja na Mungu unatembea namna gani? Eh? Unatembea namna gani? Saa yenyewe unazala mtoto, unamfunga uzi kumkono, ingine mkiuno. Ile neza acha hauingie mtoto wa Mungu. Itaacha hauingie na ulishakaacha makeup, ulishakaacha pantalo, vile vitaacha hauingie. Vile vitaacha hauingie. Wakati yenyewe unaangalia unaona mtu mwenyewe anajipodoa, alishatia makeup, unaanza mutapa sasa, hey, unapendeza. Leo kabisa unapendeza. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako ungali unavipenda na weye. Ungali unavipenda na weye. Uliviacha tu kwa nje, lakini ndani ya moyo ungali unavitaka. Mpendwa, angalia gisi uko unatembea na Mungu. Angalia gisi uko unatembea na Mungu. Angalia gisi uko unatembea na Mungu. Mupendeze Mungu, ndugu mpendwa. Acha kupendeza wanadamu. Wanadamu hawatakusaidia kitu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka ndani. Mwanadamu hana uzima wa milele atakupatia. Mwanadamu hana uzima wa milele atakupatia. Wewe ndugu mpendwa, utakuwa ulishaacha makeup, ulishaacha mapambo, ulishaacha kila kitu ndiyo. Lakini unabakilia ku vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Bule vitu kwa kukukosesha mbingu, bule vitu kwa kukukosesha uzima wa milele. Sasa nakwambia hii ni dhambi tena, unapia hii nao ni dhambi tena. Eh? Mbona mimi sijipodoake tena? Mbona sivalake tena pantalo? Mbona sisukiwake tena meshi? Lakini uko navala malivazi za kukuacha kifua wazi. Uko navala manguo za kukubana. Unavala jipe lakini jipe na kubana, inakuchora. Jipe na kuchapa, na kuchapa gisi wewe wote uliumbiwaka. Ile ni zambi mpendwa. Ijapokuwa ni jipe yenye unavala lakini ni zambi. Ukisha vala ile jipe yenye na kubana ni kosa. Ukisha vala ile nguo yenye kuna kuonesha hii mstari ya kifua ni kosa. Na japo ulishaacha mapambo, ulishaacha vingine vyote. Sema nakwambia juu ya kutubu, juu ya kutubu, unapinga, unapinga, unakatala, unakatala. Bana kuelekezea njia ya kupitia, unaanza pinga. Ijapokuwa ulishakaacha mapambo, ijapokuwa ulishaacha vingine, lakini vingine unavikatala. Tuendelee kusoma maandiko ya Mungu, tuendelee kusoma.
Bwana Yesu atusamee watoto wa Mungu. Bwana Yesu atusamee sana, atusamee, atuhurumie kweli. Maandiko nasema aseme watu yangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Yoeli, tunasoma Yoeli 2 mstari wa 28.
Kisha Bwana atakuwa na wivu kwa ajili ya nchi yake na kuwa na huruma juu ya watu wake.
Nasikia aseme Bwana atakuwa na wivu juu ya nchi yake na atakuwa na huruma juu ya watu yake. Bwana atakuwa na wivu juu ya nchi yake, kuona gisi nchi yake naangamia, atakuwa na wivu. Atakuwa na huruma juu ya watu yake, bale watu wenye wanakubali neno la Mungu, bale watu wenye wanakubali kutembea mneno la Mungu, Bwana atakuwa na huruma nao. Bwana atakuwa na huruma nao, wapendwa.
Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Nasikia Yoeli 28 ndio nasema aseme siku itakuwa hiyo siku Bwana siku atamimina roho wake juu ya wote wenye mwili. Niparudishe vizuri kila mtu asikie. Haleluya wapendwa.
Hata itakuwa baada ya hayo,
Aseme itakuwa baada ya ile,
nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
aseme ndamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Nyie wapendwa wenye mko mnapinga maneno ya Mungu. Sasa mnasikia mtu fulani alipata maono mnapinga. Mnasikia mtu fulani alipata maono mnapinga. Wengine aseme hey, bale bako natafuta maview ku YouTube. Ase bako natafuta maview ku YouTube. Haiko kila mtu ndio anatafuta kama view. Haiko kila mtu. Utakutana, haiko kila mtu njo analala tu, analamuka, anaanza create, anasema niliona mbinguni, nilienda hivi, nikaenda hivi, nikafika kuzimu, haiko kila mtu mwanaweza weza. Wapendwa, muangalie mzuri. Hizi siku zenye tuko amo, ujumbe mingi sana zilishatoka, na tena na zile maujumbe zote zinafananana, karibu zinafananana. Karibu zinafanana zile maujumbe. Na watu weko natosha ile maujumbe ni watu wadogo, ni wadogo wadogo. Wadogo wadogo kabisa, hamuna mwaseme bazee. Ni wadogo. Sikia kisi verse natuambia. Aseme na itakuwa siku ile, aseme nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Tupasome tena, tuparudishe. Haleluya.
Hata itakuwa baada ya hayo, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Munasikia? Aseme itakuwa wakati hii ayo nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Banduku, muangalie siku zenye tuko ndani. Ni siku zenye maujumbe mingi lishatoka. Ujumbe mingi sana zilishatoka. Ujumbe mingi sana. Na ukaangalia watu weko naleta ma message, ni ba mingi ni bajene, ba mingi ni bajene kabisa, ni bakiana. Njo biko wanaleta maujumbe. Batoto badogo badogo biko naleta maujumbe. Bwana iko aisha mimina roho wake juu ya watu. Tusikilize, tusikilize.
Wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Unasikia? Wana wenu waume kwa wake aseme watatabiri. Nyie watu wenye mko mnapinga maujumbe, nyie watu wenye mko mnakatala maneno ya Mungu. Saba naleta ma message mnapinga mnakatala. Saba kuna leta ma message mnapinga mnakatala. Mnasema watu walitunga. Haiko kila mtu ndio anatungaka vitu vya vile, haiko kila mtu. Haiko kila mtu. Na ma message zenye ziko zinatoka zote karibu zinafananana. Sikia mgisi maandiko nasema. Aseme wana wenu wa kiume na wake. Bale wengine wenye wanasemaka sema mwanamke hastahili kuhubiri. Mnasikia kisi hapa Roho Mungu anasema. Aseme wanawake na wanaume wa vijana wote Mungu atamimina roho wake juu yao. Tusikie tuendeleshe. Bale watu wanapenda sema oh, mwanamke hapasha kuhubiri, mwanamke hana dura kuhubiri. Maandiko yo pekee nasema hapa. Mungu atamimina roho wake juu ya wake na wa vijana na wasichana.
Wazee wenu wataota ndoto.
Aseme wazee wenu wataota ndoto.
Na vijana wenu wataona maono.
Wa vijana aseme wataona maono. Wapendwa, ndugu yangu mwenye utanisikiliza leo, chunguza, ingia ku YouTube, chunguze. Sikiliza ma message zote ziko ku YouTube. Kwanza za mingi ziko njo mu Promova TV, mule mu Promova. Ingia mule mu channel ya Promova. Pale kuko ba jeunes ba mingi sana wenye baishapata maujumbe, na maujumbe zote karibu zote zinafananana.
Karibu maujumbe zote zinafananana, ba Tanzania, ba Kongo, sijue ba Malawi, sijue ba wapi, eh? Maujumbe zote karibu zinafananana, na bote ba mingi ni bajene, bote ni bajene. Munasikia gisi hapa banatuambia, nyi wenye mko mnapinga maneno ya Mungu, banakuya banatuletea ujumbe. Mungu anatuonea huruma, anasema watoto yangu basipotee, watoto yangu basiangamie. Anatutumia maujumbe. Anatuelezea hiki na hiki ndio kinaacha watu wanaenda kuzimu, hiki na hiki ndio kinaacha watu wanaenda kuzimu, hiki na hiki ndio kinaacha watu wanaenda kuzimu. Munapinga, munakatala. Wapendwa, mutubu, mutubu, wakati naisha. Wakati naisha, watu wa Mungu, wakati naisha, hatuna muda tena. Tunaendelea kusoma, tutaishia kutrande.
Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake.
Munasikia? Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake. Munasikia nyi wenye munasemaka mwanamke apashe kuhubiri? Muko munasikia? Kamata hii verso isome we peke, Yoeli 2 mstari wa 10 na mstari wa 28. Aseme wanaume kwa wanawake watatabiri. Kisha nyinyi mko mnakatala maneno ya Mungu, mko napinga maujumbe za Mungu. Siku ya hukumu mtahukumiwa.
Katika siku zile nitamimina roho yangu,
Nasikia? Katika siku zile nitamimina roho wangu.
nami nitaonyesha maajabu katika mbingu na juu ya nchi,
Unasikia? Asema Mungu ataonesha maajabu katika mbingu na nchi. Wapendwa,
damu, moto na wimbi la moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ya Bwana iliyo kuu na ya kutisha.
Munasikia? Aseme kabla ya siku ya Bwana ya kutisha, kabla ile siku ya kutisha, ile siku ya kulia na kusaga meno haiyafika, aseme Bwana nani mawingu itakuwa ataifanya itakuwa damu. Jisomee wewe peke hii verse usikie mpendwa. Nyinyi wenye mko napinga maneno ya Mungu, nyinyi watu wenye mko mnajivalisha Bukristo ya bongo, unajifanya Mkristo, unaacha kusuka nywele, unaacha kutia makeup, unasema sema ushaokoka, na japo ungali na matendo yenye itakupeleka kuzimu, ungali na tabia zenye zitakupeleka kuzimu. Mpendwa, mkimbie hukumu ya Mungu wapendwa, mkimbie hukumu wa Mungu, mkimbie hasira ya Mungu wapendwa, mkimbie hasira ya Mungu. Mkimbie hasira ya Mungu, watu ya Mungu, mkimbie hasira ya Mungu. Haleluya.
Kila mmoja atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Mnasikia? Kila mmoja atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Manake wewe leo ukitubu tu unaomba msamaha na unaacha zile tabia mbaya zenye uko ndani, unaacha zile tabia mubaya, unaacha ile maneno mabaya, unaacha ile kukuwa na kufuru maneno ya Mungu, unaacha ile kukuwa na pinga mamesaje, unatembea mneno la Mungu, unashikilia neno la lenye iko mu Biblia, unashikilia neno ya Mungu. Mpendwa, asema utaokolewa, utaokolewa. Na nyinyi wenye mnakatala mnasema hamupendi kuokoka, hamupendi kuacha dhambi, hamupendi kumfuata Mungu kwa haki na kweli. Na nyinyi mjue kama mateso ya milele na bangoya. Mateso na bangoya, mutalia na kusaga meno wapendwa. Mutalia na kusaga meno siku ile. Haleluya. Twende tusome na umu Mathayo namo tusikie Mathayo na inatuambia nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tufate neno la Mungu, tufate neno la Mungu, tuache kwa tunapinga pinga kila kitu. Hukumu ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inakuja. Haleluya. Mathayo 7:13.
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Mnasikia gisi Mathayo nayo inasema, Mathayo 13. Ngoja tuanzie ku 12. Haleluya wapendwa, tuanzie 12 tusikie.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, Hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe.
Munasikia wapendwa, munasikia watu ya Mungu. Nyie watu wenye mko mnajitesa, munaacha makeup, munaacha mapambo, munaacha mapantalo, lakini mungali na zambi zingine za mko mnafanya uficho. Muko mnafanya uchawi uficho, muko mnagusa madawa uficho, munainamisha watoto, mungali munainamisha watoto mamayani mayani, mungali munazala watoto munawafunga makamba, munazala watoto wanaume, watoto wanaume balikuwa wanatudanganya. Acha niseme hii neno, acha niseme hii neno na wewe upone mpendwa. Balikuwa wanatudanganya sasa hivi unazala mtoto mwanaume aseme umuguse, aseme ngo niguse mtoto wangu nichezeshe mwili wake nione kama mtoto wangu atazalaka. Ile ni kosa, ni dhambi mbele ya Mungu. Mtoto uko unamuingizia pepo. Wakati unafanya huko unafanya mtoto wako vile, unaingiza pepo ya uzinzi ndani ya mtoto na ngali mchanga. Pepo ya uzinzi inaingia mtoto. Ndio nakutana mtoto anakomala, mtoto anakuwa malaya mkubwa. Mtoto anakuwa malaya mkubwa, anakuwa mzinzi, mzinifu. Wamama mupone, mutoke mwa hizi tabia. Na sie tulikuwa kule, tulikuwa tunavifanya kutokujua wapendwa. Unazala mtoto na mfunga makamba mkiuno na za mweusi unamfunga siwe mingine kumkono, na uko najiita uko Mkristo, uko najiita ulishaokoka. Unazala mtoto sijua na mpakala kama vitu gani hapa hapa kukichwa, aseme juu mtoto wangu asigonje kama vinini. Sasa we mtu mwenye unajiita ushaokoka, kwa nini ungali unafanya vitu vya vile? Ile ni uchawi. Ile ni uchawi mpendwa. Na ile taacha hauende mbinguni, hata kama ulishaacha mapambo, hata kama ulishaacha pantalo, ulishaacha mameshe, ma makeup, utaenda mbinguni kama ule bubitu budogo budogo hauachi. Bule bubitu budogo budogo kama hauache, utaenda mbinguni, utaenda kuzimu. Utaenda kuzimu mpendwa, kama bule bubitu budogo budogo hauache. Unajiita sema mimi nishaokoka, mimi niko Mkristo, mimi naimbaka, mimi naendaka maombi, mimi nafungaka, nishaacha mapambo, nishaacha kila kitu, lakini uko na mazambi bwenye uko nafanya, wewe uko unamshirikisha Mungu. Uko naabudu sanamu bila kujijua mpendwa. Uko naabudu sanamu bila kujijua. Unaenda kamata mayani unaanza inamisha watoto munyumba. Wewe peke unajiinamisha, uko unajiinamisha. Uko naabudu sanamu ngali mchawi. Muokoke kwa haki na kweli, mwache unafiki ndani ya neno la Mungu. Mwache unafiki ndani ya neno la Mungu. Mungu yeye anachunguza moyo. Unawazaka nini mumoyo wako? Wakati wengine wako na kuongelesha maneno ya Mungu, wakati unasikia mwenzako mwanamke mwenzako mwanamke au mwanaume iko na kushauria juu ya neno la Mungu, unakuwa kuna unasema nini mroho yako? Unasema nini? Unakuwa kuna mtukana ama unakuwa kuna kubali? Bwana Yesu anachunguza ndani na nje mpendwa. Anachunguza ndani na nje. Jiangalie kama wewe, kama ulishakatala makeup, ulishaacha kila kitu, angalia na vile vya mundani. Vile vya ndani ya roho, vile vya ndani ya roho vyenye si hatuwezi ona, uviangalie uvitoshe, kwa kuwa Kristo iko na viona. Bwana Yesu iko na viona mpendwa, Bwana Yesu iko na viona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu atusamee. Atusamee kwa kuwa tunavala Bukristo ya bongo. Bukristo ya bongo tutapotea, tutaangamia. Haleluya, tuendeleshe.
Ondokeni kwangu ninyi watenda maovu.
Unasikia? Aseme Kristo ataambia aseme ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu. Wewe utazani aseme wewe mimi nishakaacha ulevi, nishakaacha ukahaba, nishakaacha kwenda kubafumu, nilishakaacha wizi. Lakini kumbe kuna vitu wenyewe uko mnaacha bwana kutenga na Mungu. Mwenye utachaka Mungu anakuambia toka, ondokeni, sikukujua wewe mtenda maovu. Jichunguze ndugu mpendwa.
Kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara
Unasikia? Mtu asikiaye hii maneno na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara, mtu mwenye kuwa na akili.
aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma, ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba.
Haleluya.
Naye
Unasikia mpendwa, kwa sababu msingi ilijengwa kwenye mwamba na mwamba ni Yesu Kristo. Mpendwa, jenga imani yako ndani ya Kristo Yesu. Jenga imani yako ndani ya neno la Mungu. Amini kila neno la Mungu. Neno lolote liko ndani ya kitabu cha Biblia ni neno la Mungu. Amini mpendwa. Amini.
Angalia watumishi wa Mungu wenye uko wanaleta maujumbe, chunguza angalie. Chunguza angalie, ndiyo kuko wale wenye uko wanasema bongo, kuko wenye wanasemaka bongo, lakini Biblia inatuambia tutawachunguza kwa matendo yao. Utaangalia vitu vyako nafanya, unaona havilingane na neno la Mungu. Utamjua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mwizi, huyu ni frapere, huyu ni wa kuzimu. Utamjua. Mungu alitupatia akili ya kujua, alitupatia akili na fahamu ya kuchunguza. Aseme wewe ujenge ndani ya mwamba, ujenge nyumba yako kwenye mwamba. Kama haujenge nyumba yako kwenye mwamba itaanguka, mpendwa. Nyumba yako sipoijenga kwenye mwamba, imani yako sipoijenga kwenye neno la Mungu, utaporomokea kuzimu. Utaporomokea kuzimu, mpendwa. Fahamu mahali pa kulia na kusaga meno. Haleluya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
Unasikia? Kila asikiaye hili neno la Bwana na asilitende, uko kama vile mjinga mwenye unajenga nyumba yako kumchanga. Wakati zarube nakuya, mupepe nakuya na irusha ile nyumba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, nao upepo ukavuma, ukaipiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa.
Unasikia? Munasikia watu wa Mungu?
Yesu alipomaliza kusema,
Haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa, dada yangu, mama yangu, jenga imani yako kwenye neno la Mungu. Hapana kupinga. Wakati unajiita kwa Mkristo, wakati unajiita kwa mtoto wa Mungu, jenga imani yako ndani ya Kristo Yesu. Jenga imani yako ndani ya neno la Mungu. Mkristo ni mtu wa kusoma maandiko kila siku. Mkristo ni mtu wa kuchunguza neno la Mungu kila siku. Kama unasikiliza ushuhuda, unasikia ujumbe, kama unaona hapa mimi nadute na hapa mimi nadute na hapa, ingia mu maandiko mpendwa, ingia ndani ya neno la Mungu, utajua kweli. Utajua kweli ndugu mpendwa, utajua kweli. Haleluya, haleluya. Mutake kupata Roho Mtakatifu. Tafuta sana, rise mene. Haleluya. Yesu Kristo, asante Bwana. Tafuta kujua neno la Mungu ndugu. Tafuta kujua neno la Mungu mpendwa. Tafuta kuingia kwa ndani. Tafuta kuingia kwa ndani ndani ya neno la Mungu. Usio Mkristo tu wa kuingia na kutoka. Uko Mkristo wa ibada tu. Ibada haitakupeleka mbinguni mpendwa. Ibada haitakufungulia milango za mbinguni. Ibada tu, ibada tu, ibada tu. Banione mimi sikosake ibada. Banione mimi sikosake kukanisa. Haitakufungulia milango za mbinguni mpendwa. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa unaendaka muibada kila siku, unaweza kuwa haukoseyake ibada, lakini milango za jehanamu zinafunguliwa juu yako. Milango ya kuzimu iko wazi juu yako mpendwa. Kimbia, kimbia na wakati ingali. Kimbia, kimbia, hasira ya Mungu inakuja. Kimbia hasira ya Mungu mpendwa. Haleluya, haleluya. Kimbia hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu inakuja. Kimbia ndugu mpendwa, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome neno letu la mwisho liko ndani ya kitabu cha Yakobo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo, tunasoma Yakobo 2:2 disi. Tutasoma disi mpaka haleluya. Yakobo 2 mstari wa 10.
Maana mtu yeyote anayeishika sheria yote lakini akajikwaa katika kipengele kimoja tu.
Nasikia? Maana mtu anayeshika sheria zote ukajikwaa kwenye kipengele tu kimoja. Hey, watoto ya Mungu wa Kristo, mko wapi watoto ya Mungu? Nyie wenye mko mnaomba usiku na mchana, nyie wenye mko mnaomba kumaombi, hamkosiake maombi, hamkosiake ibada. Nyie badada, nyie mama, mko wapi? Bababa mko wapi? Haleluya. Hey, Yesu Kristo. Tumutafute Kristo ingali mapema baba. Baba iko kumulango, Kristo anakuya. Kristo anakuya kunyakua kanisa mpendwa.
Acha kuleta muzaa ndani ya neno la Mungu. Acha kuleta blague ndani ya neno la Mungu. Hukumu ya Mungu inakuya, hasira ya Mungu inakuya, mpendwa. Yakobo anatuambia aseme, hata mtu akashika sheria za Mungu ukajikwaa ndani ya moja tu. Tusikie.
Ana hatia ya kuivunja sheria yote.
Unasikia? Hata kama ulishakaacha makeup, hata kama ulishakaacha mapambo, ulishakaacha mapantalo, ulishaacha kukunywa pombe, ulishaacha kukuwa na chambana, ulishakaacha wizi, lakini unabakilia kugusa mayani. Sa mtoto anasikia magonjwa kidogo, unakimbia unaenda leta mayani mupori, unakimbia unaenda chuma mayani kumuti, unapatia mtoto, unakimbia unaleta sijua vinini na vinini. Hey, wapendwa, jehanamu iko wazi. Jehanamu iko wazi, ndugu mpendwa, kimbia, kimbia, mlango ya jehanamu iko wazi. Kimbia ndugu yangu. Wewe unaweza sema mimi nishaacha vyote, nishaacha vyote, nishaacha vyote, mie nishaacha vyote, lakini unabakilia kukamoya, unabakilia kukamoya. So nazala mtoto namfunga makamba za mweusi, so nazala mtoto sijua nampakala binini hapa kukichwa, sijua unafanya vitu gani. Angalia vitu vya unafanyaka mpendwa, mwako munyumba unafanyaka binini. Hey, maandiko yanatuambia aseme sie hatufanane na watu wasioamini. Hatuwezi kufanana na watu wasioamini. Vile vyenye mapagani wanafanyaka na sie tuvifanye, hatupaswa kuvifanya. Vile ni vya wapagani vile, wale watu wenye wanakatala kushika neno la Mungu. Mkristo, leo niko naongea na we Mkristo, we mwenda mbinguni, we mwenda mkanisa, we mwenye uko na tumaini ya kwenda mbinguni, angalia vitu vyenye unafanyaka, angalia vitu vyenye unagusaka, angalia vitu vyenye unaongeaka. Unawazaka nini ndani ya moyo wako? Ungali unapinga maneno ya Mungu. Sasa nakwambia inao ni zambi, nao unapinga. Unapinga. Mutashituka, mutakiashtukia mwishapinga na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuletea ujumbe. Roho Mtakatifu anapitia mjirani yako, anapitia hata ndugu yako wa mkanisa, anapitia hata mrafiki yako, anakuletea message, unamupinga, kumbe ni Roho Mtakatifu mwalimutuma. Ne mpendwa, aseme kukufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Haleluya.
Kwa sababu yeye aliyesema, "Usizini," alisema pia, "Usiue."
Unasikia? Yule aliyesema usizini, tena alisema usiue.
Basi kama huzini lakini unaua, umekuwa mvunjaji wa sheria.
Unasikia? Hata kama hauzini tena, lakini unaua, uko mvunjaji wa sheria. Kuua haiko mpaka upatie mtu sumu mchakula. Kuua haiko mpaka upige mtu risasi. Kuua haiko mpaka uingize mtu kisu. Angalia unauaka mnjia gani mpendwa? Kinywa nayo inauaka. Kinywa inauaka mpendwa, kinywa inauaka. Unaweza kuwa na mtu mwenye ushafunga kuroho yako, kumbe uko namuua. Unasema kangekufa hata, kakufa hata kukufa, katoke mdunia nisikuwe nakaona. Ushaua mpendwa, Biblia inasema hapa unaua. Kuua, Biblia hayo haijui aseme huyu ndio mwenye alipigana risasi ndio mwenye aliua, lakini huyu mwenye alichambana yeye hakuua. Hapana, hakuna. Unao utakuwa muuaji tu. Ule mwenye alipana sumu, alipatia mtu sumu, mtu akakufa. Na we mwenye ulitosha mimba, muko bauaji. Hata kama uliacha vyote, ulishaacha mapambo, lakini uko nakunywa madawa za kutokuzala, uko muuaji. Ndugu mpendwa, wewe jiangalia, uko naua namna gani? Uko naua modèle gani, ndugu yangu? Uko naua modèle gani? Ulishaka kamata unatia madawa za kufunga uzazi, unatia ile manani za kusudi usikuwe nazala. Uko muuaji, ndugu mpendwa. Na we baba, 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 hii ni somo linagusa watu yote. Mwende, kila mwenye anajua kama mie niko Mkristo, mie mi napenda niende mbinguni. Hili somo linagusa kila mtu. Hili somo haliko kwa bababa tu, hili somo haliko kwa wamama tu, ni watu wote. Wewe mwenyewe unataka uende mbinguni, hili somo linakuhusu. Hili somo linakuhusu mpendwa. Unasikia? Hata kama ulishakaacha kuiba, lakini uko naua. We baba weye, uko na mwanga mbegu zako chini, asema hutaki muzale, uko muuaji, hautaingia mbinguni, hauwezi ingia. Hauwezi ingia mbinguni, ni ya watakatifu. Mbinguni ni ya wale wenye walishika maagizo ya Mungu yote. Mbinguni ni ya wale watu wenye walitii maneno ya Mungu yote bila kuacha hata moja.
Sikia gisi hapa wanatuambia.
Hivyo semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ile iletayo uhuru.
Unasikia? Aseme semeni na kutenda kama wale watu watahukumiwa kwa sheria iletao uhuru. Watu watahukumiwa sana, watu watahukumiwa. Batu biko najiita balishaokoka, banajiita balishakaacha zambi, lakini bako na bumabitu bwenye banakamata mumanyumba, mumandoa, bubitu budogo budogo butaacha muingie mbinguni. Jiangalie we Mkristo, vitu vyenye mpagani anafanyaka haiko njo vya utafanya. Position za mpagani munyumba haiko njo utakuwa unafanya we Mkristo. Angalia unafanyaka nini weye, angalia unafanyaka nini weye kama uko Mkristo, kama uko mtoto wa Mungu mwenda mbinguni. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Tubu zambi zako mpendwa, tubu, tengeneza maisha yako. Hatuna muda tena, hatuna muda tena. Mwache madistraction, mwache kukuwa mnapoteza muda. Wakati haiko tena ya kucheza, wakati ya kucheza haiko tena wapendwa. Haleluya.
Kwa kuwa hukumu bila huruma itatolewa kwa mtu yeyote asiyekuwa na huruma.
Unasikia? Hukumu bila huruma itatolewa kwa ule mtu asiyekuwa na huruma. Weye mtu mwenye haupendake kuhurumiana, we mtu mwenye haupendake kusamehe, bana kukosea yako unasikia kabisa bilulu vinapita mkichwa, unaanza sema na maneno ya nguvu nguvu, unaanza tusi na maneno mabaya mabaya, hauna huruma weye. Na weye aseme hukumu itatolewa kwako bila huruma, kwa sababu na weye hauhurumianaki. Mtu anakukosea pale umsamehe, unaweka, unabakia kuna mtukana muroho, unabakia kuna msemea maneno mabaya mabaya, na unajiita kwa Mkristo. So namuona unasikia kinyongo, so namuona unasikia hasira, unapita kule, so naona anatokea huku, unapita huku, juu msikutanane naye. Na uko najiita uko naenda mbinguni. Mbingu ya nani utaingia ndugu? Utaingia mbingu ya shangazi yako, mbingu ya baba yako? Mpendwa.
Huruma huishinda hukumu.
Aseme huruma, huruma kushinda hukumu. Kama uko mtu mwenye unahurumianaka, uko mtu mwenye unajua kusamehe, na wewe utasamehewa. Haleluya. Wakati unatubu zambi zako, wakati unaomba msamaha mbele za Mungu, Mungu naye atakusamehe, kwa sababu na wewe uko na ile moyo wa kusamehe wengine, uko na ile moyo wa kuhurumia wengine kabla hawayatubu kwako, kabla ule mtu hayakuja kukwambia ndugu msamehe, wewe unawisha kumsamehe zamani. Mtu yoyote mwenye alikukosea, unapita na msamehe, unamtosha na kuroho yako, na we pale pale na wewe utasamehewa zambi zako. Ukizikiri kukinywa na wewe zitasamehewa, lakini usipozikiri hazitasamehewa.
Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo?
Unasikia ndugu zangu, aseme yafaa nini kusema ukuwa uko na imani lakini hauna matendo? Wewe unasema tu mimi niko na imani, eh? Niko na imani, mimi naamini kama Mungu iko, mimi naamini kama Mungu alikufa kumsalaba, na shetani naye bila anabijua. Shetani naye bila anabijua. Anabijua pia sana. Sasa kama hauna matendo mpendwa, imani yako haitakuokoa.
Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa?
Unasikia? Banakuuliza question, wewe peke ujijibie ndani ya moyo wako. Jipatie jibu mpendwa. Banakuuliza, je, imani kama hiyo itakuokoa? Imani pasipo matendo itakuokoa ndugu? Unaamini kama Kristo iko? Unaamini kama Kristo ni mwokozi wa maisha yako? Ni alikufa kumsalaba na siku moja atarudia. Unaamini vile ndio, lakini matendo yako ndugu, tabia zako ndugu yangu, masemi yako ndugu, jiangalie, jiangalie mpendwa. Haleluya.
Ikiwa ndugu yako au dada hana mavazi wala chakula, mmoja wenu akamwambia, enenda zako kwa amani, ukaote moto na kushiba.
Unasikia? Ikiwa ndugu yako au mmoja katikati yenu hana mavazi ama hana chakula, kisha unamwambia tuende tu pale wote moto, haukumupa chakula, haukumupa mavazi ya kuvaa,
pasipo kumpatia yale mahitaji ya mwili aliyopungukiwa, yafaa nini?
Inafaa nini?
Vivyo hivyo, imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa.
Unasikia? Imani peke yake kama ikuambatana na matendo inakufa.
Inakufa ndugu mpendwa. Ni lazima imani, kwa ile imani yako, bile byonyo naamini, biambatane na matendo, biambatane na tabia, biambatane na neno la Mungu. Kama neno la Mungu linatuambia hiki ni dhambi, acha. Neno la Mungu linatuambia hiki ni dhambi, acha. Ukisikia ujumbe wanasema hii ni dhambi, acha. Lakini wewe ukibakilia tu kwa mtu wa kupinga tu, banakwambia hiki unapinga, banakwambia hiki unapinga. Ndugu mpendwa, mlango wa jehanamu iko wazi kwa ajili yako. Usiende huko, usitamani kwenda huko. Bandugu yetu wenye waliendaka huko, biko banalia huko, banasaga meno, banajiuliza, bako nalomba neema, aseme tuhurumie, tupatie bahati ya mwisho, turudie kudunia twende tutubu, turudie kudunia twende tukutangaze, turudie kudunia tu... Aseme Yesu anawaambia aseme msamaha ni kule duniani, msamaha ni kule kule duniani. Ukifika huko hakuna msamaha. Maandiko nasema badala ya kifo hakuna hukumu, badala ya kifo ni hukumu. Ukisha kufa tu basi ni hukumu, mpendwa. Mtu hajuwake utakufa siku gani. Unaweza kuwa uko mzima leo, kesho nakufa. Unaweza kutoka mwako mnyumba mzima na gari, unakufa kule kolienda. Hakuna mwanajuaka siku ya kufa, mpendwa. Ndio maana maandiko yanatuambia tujitayarishe kila saa na kila dakika, kila siku na kila dakika, tukue tayari mbele za Mungu. Kifo kikifika, Mungu akukutane uko tayari. Kifo kikifika, unaenda wapi we mpendwa? Unaenda wapi ndugu yangu? Haleluya. Basi wapendwa,
Lakini mtu mwingine atasema,
haleluya wapendwa, tuachie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wapendwa. We ndugu yangu mpendwa ambao utakayesikia neno hili. Neno hili ndugu mpendwa. Ndugu mpendwa katika Kristo, katika Bwana. Neno hili usilione aseme ni langu, ni neno la Mungu. Kamata Biblia yako zima verse zisome. Soma mzuri we peke usikilize Mungu anataka kusema nini. Wakati unaposikia neno la Mungu mpendwa, usifanye moyo kwa mgumu. Yesu akanasema tubuni, tubuni wakati umekaribia. Mutubu wakati nakaribia wapendwa, muache kucheza na dhambi. Muache kubakia ma distraction wakati nakaribia. Hatuna muda tena. Hatuna muda tena. Basi wapendwa, Mungu awabariki. Tutakutana tena siku ingine. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amena. Nilisahau kujipresente kumwanzo, lakini ni mie tu Mama Fifi, munanijua, kuko bengine wananijua na benye bayanionaka. Basi nyie bote Mungu awabariki. Tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa mbele zako mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Asante Bwana Yesu kwa neno lako hili ambalo nimetoa kwa ajili ya watu wako. Neno hili nimelitoa kwa ajili ya watu wako, e Bwana. Wewe Mungu, neno ni lako na watu ni wako. Baba, nataka ujitukuze kupitia neno hili. Ujitukuze ndani ya watu wako Kristo. Ujitukuze Bwana Yesu. Neno hili libadilishe watu wako na kuwafungula. Kwa kuwa shetani amefunga masikio ya watu. Shetani ametia miti ndani ya masikio watu wasisikie na kuelewa. Bwana, fungula watu wako. Naomba wafungule Kristo. Kila mwenye atasikiliza hili neno Kristo afunguliwe na wewe katika jina la Yesu. Afungulie vifungo vyote ambavyo vinafunga maisha yake. Afunguliwe katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza zenye zikunafuatilia maisha ya watu wako kusudi wapotee waende kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo navunja na kuangamiza. Asante Jehova. Ninaamini Bwana utajitukuza katika utukufu wa jina lako Kristo Yesu, naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu awabariki wapendwa. Tutakutana siku ingine. Amen.